Hey watu wangu, episode brought to you by Diaspora Insurance. Diaspora Funeral Cash Plan. Hiyo ndio wako nayo sahi. Unapewa 30K in case you die ama your loved one dies. Manze, check it out kwa link iko hapo, utapata quotes na pia phone number iko right here below. Otherwise, tuende kwa story ya leo. Hey watu wangu, huyu boss beshte yangu, kinda beshte yangu, right now ni beshte yangu, but alini approach juu ameniona kwa channel nikiongea na amenikubalisha niongee hii topic, bora nisimention, but alikuwa anataka usaidizi. Na mimi nikasema, kamwambia, si niseme tu hii story ndio hata mtuambie kwa comment solution ni gani hapa. Juu hata kama nina solution yangu, I think mnaweza kuwa na better solutions na mnaweza zishare kwa comment section. Huyu mwanaume ako around 68 years old, anaelekea 70. A very successful man money wise, but many, many, many years ago alitokaga Kenya na wife wake, young man he was, akakuja wakagraduate huku na walikuja na green card. Mekaa more than 20 years for a while wamekuwa huku, wakapata first born, second born, third born na fourth born. Watoto wangapi? Wanne. Around the seventh year wamekaa US, wakikam walikuwa very young. About the seventh year mwanaume amegonga around 32, bibi ako around 28, anaelekea 29. Four children, washanunua nyumba, jamaa aligraduate na amepata job poa, na wife pia alikuwa nurse. So life imeanza properly, properly. Na huyu mwanaume alikuwa na treat bibi yake vizuri from day one. Harusi ilikuwa pale Kenya as young kids, na wakasaidiwa na wazazi, typical Kenyan wedding kwa kanisa na kila kitu. Mwanaume hakuwa na drama nyingi, lakini alipogonga hiyo 30, 31, 32 years, I don't know what came into his head. Venye watu sema maybe ukikosa kuriot na kufanya vitu zote mbaya ukiwa in your 20s, unaweza end up umezifanya ukiwa in your 30s and 40s. Maybe ni ukweli. Juu jamaa in his 20s, he was the perfect man that the woman needed. Perfect man. The kids walikuwa nampenda, alikuwa anajicommit na watoi. Wife alikuwa ameona hapa nimekapunch. Kwanza mzee tumekuja America na akamaliza shule na akapata job. Sasa maybe kitu hakuwa amefanya in his 20s, hakuwa anaifanya juu maybe hakuwa na pesa enough ya kuifanya, juu venye aligonga around 32. Mwanaume alianza kuambia bibi, nimeenda job na tumeenda for 3 days job. Na bibi anambelieve. Bibi anamwamini kabisa. Tumeenda job, tumeenda for 3 days, tutarudi on Tuesday. Hey, hiyo job kumbe ni dem amepata huku nje. Muamerika mweusi. Sijui alipendania kazini ama walipatana wapi. But huyu mwanaume always alikuwa faithful until this woman walked into his life. Huyu mwanamke alikuwa a little bit older than him. Huyu jamaa tuseme akiwa 32, this African American lady alikuwa 33. Amemwacha maybe na 1 year. So this African American lady mwenye wako na equal careers, pia yeye she was doing very well. Na si ati wife wa huyu jamaa hadu well, alikuwa nurse. But somehow huyu madam aliingiza mwanaume box mpaka at one point mwanaume akashindwa na kuficha. Bibi anauliza, hizi job mnaenda, hizi job mnaenda every other week, every week, ni gani hizo? Ndio siku moja madam, Bibi yake sasa akaamua find out through job ya huyu mwanaume. Alishangaa. Alikuta hakuna kitu kama hiyo. As a matter of fact, hiyo time venye alidiscover hivyo, mwanaume alikuwa in town apparently job. Noma. Bibi alijaribu kupigia mwanaume, akachukua simu kama kawaida, akajifanya tuko job. Bibi akamwambia, no, I've been trusting you. I've been trusting you for many years. Na sijaiona ukiwa na shida yoyote. What is happening, my husband? Why are you somewhere else na unanidanganya uko job? Because finally nimediscover hauko job. I was at your workplace. Kaambiwa hakuna kitu kaa job kukua. Hey. Mwanaume alijaribu kujitetea, akaona hapo hakuna kujitetea. Mwanaume alihang simu. Bibi akapiga, mwanaume achukui. Bibi akapiga mara 100. Bibi alianza tu kulia hapo kwa room yake. Watoto bado wana grow, hawajaenda. Watoto bado ni wayoung, wako teenagers hapo, wengine wako chini ya 10 years. Hey, noma. Juu hao watu walipatana wakiwa 18, 19. So kaa wako 32, 33, huyu mzee. Inaonekana watoto wamegonga ka 11, 12. Yeah, maybe hawajaingia teenage. Aya. Mama alianza tu kulia hapo, akashindwa what is going on. Alikuwa ashaanza kususpect juu hizo trip zilikuwa nyingi. Ai, zilikuwa nyingi. Lakini mzee na yeye alikuwa ameficha white properly. Ndio Monday mzee akarudi. Bibi amelia yake, amekuwa stressed yake yote. Mpaka akaambia watoto juu pressure ilimgonga. Ikabidi ameambia watoto, I know you girls and boys, you know that I'm sad and you must have heard me crying. Tutoto uto tukubwa tukasema, yes mommy, we saw you crying. Kumbe waliona. Kaambia ni baba yenyu amekuwa akiniambia ako job but hajaenda job. So mzee amerudi, buda kurudi, watoi wanamwangalia hivi, hata waongei. Walimsalimia tu, hi daddy. Akaingia kwa bedroom, akaongea na bibi yake hapo karibu 1 hour, nini nini nini. Finally, hey, mzee akaconfess akasema, mimi kusema ukweli nimepata mshikaji mwingine, na ni either uniallow nikuwe na yeye ama hapa kitaumana. Ai, bibi anashindwa, ala, ndio nimekupata, but first of all una submit haraka aje? Within day one umesubmit. Secondly, ai, unanipatia choice yangu ni either niende ama nikae na huyu bibi mwingine. Unataka tukue bibi wawili? Mwanaume alisema inaweza bidi. Muuliza, what have I not done? Bibi analia, what have I not done? Nimekukosea wapi? Mzee anasema hakuna. Ni nini sijakufanyia? Hakuna. Nimekunyima mali? Mzee hapana. Nimekukosea, nimekutukana hata siku moja? Hapana. Si hata ni mimi niliwin green card nikakuja na wewe nikakufailia. Nimekukosea wapi? Bibi alikuwa amekasirika juu mwanaume ameenda na another woman out there, akamdanganya ako kazini. But hii situation ikachange, bibi sasa bado ndiye anapiga magoti. Aki, nimekukosea wapi? Anambeg, anamvuta mguu, anambeg, aki, wachana na mwanamke mwingine, mi siwezi. Mwanaume akamwambia you have a choice. Hey, hiyo siku mwanaume alilala kwa couch. Na guess what? Si bibi amemfukuza kwa couch. Bibi amembeg Kuja tu kwa bed, hata watoto wasione kinaumana haraka hivi. Mzee alikataa. Alienda akalala kwa couch. Kamwambia, mimi kama hutaki nikuwe na nyinyi wawili, I have to go. Ngori, guy. Ni lini mwanaume hufanya hivyo? Wanaume hufanya hivyo. Unaacha dem bila reason. Amekuzalia watoto. Noma. Noma watu wangu. Mzee, a few days ikapita. The next day hakulala kwa couch. Bibi akaanza kusurrender. Akaanza kusema, okay, ni sawa basi, mi bora mi ni bibi yako. Kama nakutana na huyo hata usiniambie. Bibi nikaa na surrender. Mzee akasema, sawa, mi ujue ukikosa lazima mi huyu niko in love hata na huyu pia. I love you both. He, na women can love mpaka wa compromise to that level. But time kuenda, huyu mwanaume akaendelea kulala nje even more. Kuna time iligonga 1 week. Ndio huyu madam ikabidi amefungulia ma best friend wake. Aliongeleshwa for weeks, months, hii mambo ikiendelea until one time akakuwa strong enough. Akaambia hazi yake, you know what? Kama unataka niende na watoto wangu, tunaenda. Kama ni wewe utaenda, enda. Lakini tafadhali, ningeomba utuachie nyumba. Mzee alisikia hivyo alifurahi. Akasema, you know what, hata nyumba nitamlipiaga. Mzee alisema atalipa nyumba. Wife at first alikubali. Na mzee akadisappear. Wife hata hakuwahi explainia watoto vizuri what's happening. Hey, wife alikuwa heartbroken. Ndio alikuwa strong enough to let him go, but she was so heartbroken. Ameachwa na watoto wanne. Watoto wamechanganyikiwa. What is wrong with dad? He's always been here. Now anakosekana for weeks and weeks. Hata watoto ni kama ajali. Hey, kwani alipewa nini na huyu mama? Kabla wajue amegongwa na divorce. We? Kabla ajue, mzee amemwambia, hata child support nipatie. Yeye ndiye anaitisha child support. Bibi akamwambia, si we utulipia nyumba. Si uendelee tu kulipa nyumba, mi sitaki child support. Mzee alisema hapana, mi sitaki connection sana. Ninaoa huyu mwingine. Anaoa huyu demu Amerika. Ay, double heartbreak. Huyu mama hajawahi understand. I guess mpaka leo haezi understand what happened. Hata mimi huyu jamaa ndio ameniexplainia. Hata mi sija understand. That happened over maybe 20 years ago. We are talking about 20 years ago. Watoto wao sahii wako over 30 years old. Mwanaume alidivorce bibi yake like that. Bibi hajamkosea, hajamcheza, hajamfanya makosa, hajaikuwa rude. Wameishi poa, hawakuwa na fights, but mzee suddenly aliflip venye aligonga 32 na akaenda na dem older than her, than him. Jamaa alienda wakaoana na huyo bibi Muamerika na wakaanza wakabuy nyumba huko na analipa child support. Guess what? Hata bibi ya huyu mwanaume anamwambia, usijali juu ya child support, ukitaka nikusaidie nitakusaidia. Walipendana, walipendana kabisa, walipendana na wakaoana na wakaanza kuishi pamoja. Na somehow huyu mzee hakujali kama atakuwa in touch na watoto wake, hakujali kama atakuwa in touch na bibi anymore. Walikuwa naonana once in a long time, watoto wakitaka tu kuongea naye simu, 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 Promises after promise, "I'll come visit you, I'll come visit you." Wapi? Guess what? Huyu bibi alikuwa so hit vibaya, alisave do, akauza nyumba, akapata do yake mzuri, akachukua watoto wake, akaenda nao Kenya. Prp, wote akaishi nao huko for years and years. Ndio siku moja mzee akatokezea Kenya, akasema anataka kuwatembelea watoto wake. Bibi hakukataa, but bado alikuwa na kidonda, hata hakutaka kuonana naye. Watoto wake walishaanza kuwa wakubwa, wamegonga over 18, 19. Wao ndio walijipeleka wakutane na baba yao kwa restaurant, and that was the last. Hao watoto after that walisema hata hawataki majibu, hawataki answers, hawataki kujua nini. Walikata budao for good. Juu budao venye walienda kwa restaurant, hakuwa anakaa apologetic ama hakuwa anakaa ni kama amewamiss, anasema tu amekuja Kenya na alikuwa tu anataka kuwasalimia. Anawatreat like just friends, ni kaa there is nothing, no relationship. I don't know. And that is how our kids waliona na macho yao tu wakipoteza budao, wakakuwa rejected by the dad, wakakuwa rejected na wakasahaulika. Haya, waliendelea na life yao Kenya, walipelekwa shule Kenya, wakagrow, wamemaliza shule na wakaanza maisha yao. Mama yao doing very well. Mama yao hakuwa married after that. Sijui au ni trauma ama yeye aliamua tu, ama hakuwahi pata mtu, you never know. But mpaka wa leo hajaioa, alibaki hivyo. But she's a big business lady in Kenya. Huyu mzee na yeye alikaa na mblaki wake for about 10 to 15 years. Right after aliona watoto, miaka 5 haikupita, bibi alishindwa na kuzaa. Bibi alishindwa na kutoa watoto. Mzee jamaa anang'ang'ana apewe mtoto na huyu bibi yake amempenda. Wapi? Na alikuwa anataka watoto. Alikuwa anaanza family mpya. Hajakosewa. Yeye aliona bibi akaona huyu ni mrembo kuliko bibi yangu, na akaona maybe anatreatiwa vizuri wakiwa kazini na yeye, na akaona maybe vision zao ziko aligned. Huyu bibi alishindwa na kuzaa mpaka akakuwa depressed. Siku moja mzee ametoka job, anakuta ala, bibi hayuko. Hakuna nguo hata moja ya bibi iko. Akapata note hapo, akaambia bibi na akamwambia, "I'm gone back sijui to Detroit," kwa wazazi wake. "I am done trying to do family. I'm done trying to play family." Akasema amepigia former wife wake, aka apologize for taking away the husband. Do you know, huyu bibi alipigia former wife wa huyu mwanaume, sijui alipata namba aje, aka apologize na akasema ameenda. Huyu mama yetu, mama watoto, alibaki akiwa confused, alishindwa sasa aseme nini. Alimwambia amemsamehea. Akamwambia, "Mbona unaacha mzee sasa amezeeka ndio unaenda?" Akamwambia, "Mzee anaumia sana, hana watoto. Nilimpromise tutapata watoto, wamekataa, hataki kuadopt watoto, wamekataa, ameshindwa na kuzaa." Kumbe huyu mama ni tasa. Mwanaume alibaki na kamansion kake hapo. Alijaribu kubeg bibi arudi. Bibi alisema is over. Hataki relationship, hataki anything. Akasema anaenda kudedicate life yake kwa kanisa huko Detroit. Ati juu anaona alimess life ya another woman. About 15, 20 years later ndio huyo mama anajua hivyo ameshindwa na kuzaa. Hivyo ndio anajua.
Ameona ame mess life ya, na ni kweli pengine that could be punishment from God. Alishindwa na kuzaa juu alibeba bibi ya wenyewe. I don't know, it could be, but kuna wenye huiba mabwana na wanapata watoto. I guess there are many ways of being punished. Hiyo ndio ilikuwa punishment yake. Alisema ameumwa na guilt for those many years, na plus hiyo kulemewa na kuzaa. Alisema, "I'm gone." Akaenda. Mzee alibaki na depression. Huyu mzee at this point alikuwa 32 akiwa huyu mama, wekelea 22 years. At this point huyu mzee ako 54 years, anaelekea 55. Bibi yake alisha move on, watoto walimsahau kama ana exist, na wote wako Kenya, na wote ni macitizens wa America. Ndio mjue mkizoea Kenya hamtairudi America. Walizoea Kenya, hawajairudi US, na ni macitizens. Never have they ever returned. He, huyu mzee ananiambia tena, huyu bibi yake aliolewa na mublaki mwingine huko Detroit. Mzee hawataki watoto, but ako fiti, anaishi kwa farm na mzee wake, wako na mahorse huko. Huyu mzee alihave kuuza hii mansion yake, alirudi kwa maapato. Huyu mzee siku hizi yeye ni lecturer mahali, siwezi sema ni wapi. Amezeeka, but reason alinitafuta na alinipea ruhusa kuchapa hii story ni venye nimemficha, hamwezi jua ni nani. Alinipigia hii story karibu hata mi nilie. Akaniambia atajiua na guilt. Akaniambia anataka watoto wake back. Ananiambia if possible anataka bibi yake huyo back. Ananiambia it's something that came into him, ni kaa aliekewa juju. Yeye alisema venye alikutana na huyu mama, something changed in him. Aliona ni kaa life yake iko on autopilot. We, lakini nilimwambia, aha, hawa mama wa Amerika, weusi wa huku, wanajua kusakata ile game. Ukienda kucheza na yeye unaweza kuwa addicted. Na I think huyu mwanaume ni hiyo kitu, ni hiyo cargo, alienda pakakuwa addicted, akabebwa mpaka kichwa na hiyo infatuation. Si mapenzi ya ukweli, hii ni mapenzi ya kusiandana tu, physical. I think ndio ilimbeba, si uongo. Juu ukigongana na the right American woman, we, nyi husema Wakamba. Hawa, mnajua watu wanaitwa freaky, anakutupisha mbao, utakwama naye miaka yote kabla ujue umewaste miaka yako yote na amemove on. This is what happened to this guy. Alienda huko akaolewa na mwenzake huko, wako na mahorse na farm. Huyu mwanaume anajaribu kureach watoto wake. Amejaribu through the grandma, through wazazi kureach watoto. Amejaribu kureach bibi yake. Bibi alishatoka hapo, alimalizana. Bibi yake hata hana mtu na hataki mtu. Huyu mzee anajikula sahii. Okay, as we talk, hiyo time akiachwa na huyu mama alikuwa around 54, 55. Now we are talking now 6, 7 years later, maybe 10. Juu huyu mwanaume ako, hajanipea age, but naweza guess ako in between 65 and 68. Between 65 and 68 hapo as we speak, I think so. Ninaweza guess hiyo age yake. But all he has is money, ako na pesa. All he has He lives in a nice posh apartment yenye ni ndogo, alishindwa na kuishi kwa mansion juu anasema memories za bibi yake zimejaa hapo, hataki hiyo life tena. Huyu mzee anasema he is dying of loneliness. Amesema amejaribu aone kata move Kenya, but venye alikuwa Kenya juzi juzi ndio roho inamuuma zaidi. Ati saa zingine ako Nairobi, akiona dem hapo mbele age ya 30s hivi, anaona shingo yake, anaona hii huyu si anakaa dota yangu. Akimwangalia po anaona hapana, si yeye. Mpaka anaanza kupata madelusions. Anaenda Nairobi, anaona haya, yule anaweza kuwa ni bibi yangu. Amejaribu kuwa win back. Aya, anasema akiwa Kenya hata halali, imebidi arudi Amerika ndio anapata usingizi. Watu wangu, yani unaweza kuwa na pesa yote hii Amerika na utake kurudi kuishi Kenya, lakini Kenya ikukatae. Na si ati juu Kenya ni mbaya. Kenya ako na mali huyu mzee pia, but Kenya hata imemkataa juu alifanya kitu yenye ina make guilty for life. Inamkula na guilt. Ana land Kenya hivi anakuliwa tu na guilt. And that's how amenifikia. Do you know, ananiambia nijaribu kuongea na former wife na nijaribu kuongea na watoto wake. Mi naona nikiongea nao nitatukanwa bana, nitamteteaje? Watu wangu, si tukutane kwa comments tuone huyu msee atasaidika aje. He's a rich man, but this guy anasema he will die because amecome into his senses in his 60s and there is no way he'll survive bila watoto wake kumsamehea na bila kuonaga familia yake. It's over for him. Watoto hata hawamjui anymore. Yeye ndiye alikataa watoto. Bibi alimbega akamshika mguu, akalia, bibi akalia, mzee akimwangalia chini hivi hapo kwa bedroom. I'm sure watoto walikuwa nje wakisikiza bibi akibeg na akilia. I'm sure watoto wako wanasikia mama yao akikubeg usiende na mtu mwingine na unakataa. Hey. Watu wangu, huyu msee atadu. Tupatane kwa comments. Na if unataka kujoin Soma School of Media Academia, mnajua namba yangu. Nitafuteni kwa WhatsApp, ni text. Kunipigia unaweza kosa kunipata, especially kasi na namba yako. Ka unataka content creation, join my school. Iko online. Online classes na one Zoom class every week. Tuko wengi, so utanetwork hapo, tutasaidiana kimawazo. Basically, you're joining a community for those who are serious na content creation, either to build your business or to build it so that it can pay you. Nitafuteni mujoin Soma, 47 a month. Link iko hapa down. But anyway, nitafuteni, sitaeka link. Nitafuteni. Ka uko serious enough, utanitafuta, utanipata na utajoin hiyo shule. Yeah, but watu wangu, si tukutane kwa content, kwa comment section, au sio? Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.